Na heshima yako.
Asante na kwenu pia heri ya mwaka mpya.
Asante.
Ndiyo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba.
Kocha, hongereni kwa mchezo leo, mmepata ushindi wa goli 3-1 mbele ya Yanga.
Ndiyo.
Tuambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini plani zimeenda vile ulivyopanga?
Kwanza awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ya ushindani, na mnajua kabisa timu hizi zikishindana basi hata wakishindana kuku wa Yanga na kuku wa Simba basi jua ni dabi tu hiyo. Umeshanifahamu? Kwa hiyo kwa maana ni kwamba hii mechi ilikuwa ni licha ya mechi ya ligi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na uzito wake, sio? Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, tumepata alama tatu na magoli matatu. Kubwa kabisa kwanza niwashukuru sana sana wachezaji wangu kwa kucheza kama vile ambavyo tulivyoelekezana, na pili na kubwa ni kwa wapenzi wetu ambao walikuja kutuunga mkono kwamba ushindi huu sio wa kwetu sisi kama technical bench, ni ushindi wa Simba. Yote kwa yote, hii imeshamalizika, tunajipanga na mchezo ujao.
Pep Guardiola mnene, huu ulikuwa ni mchezo kama wa 8 au wa 9 kama sijakosea. Lakini katika hiyo michezo hiyo Yanga ameshinda mmoja na kutoka sare michezo miwili. Ni kusema Yanga ni kibonde kwenu?
Nitachelea kusema hivyo. Mimi ninachosema ni kwamba leo mechi yetu ya sisi na Yanga, sisi leo tumewafunga Yanga. Kwa hiyo mambo ya kibonde sisi lugha nzuri, kwa sababu sisi ni wanamichezo, kwa hiyo tunakuja kushindana. Kwa hiyo katika mchezo wa leo sisi ndio tumewashinda wenzetu kwa magoli 3-1.
Licha ya kupata magoli 3-1, tumeona mmetengeneza nafasi nyingi, lakini mmeshindwa kuzitengeneza kwa magoli. Huenda mngepata zaidi ya hayo matatu. Nini ambacho kilisababisha labda kukosa nafasi?
Labda niseme kitu kimoja kwenye mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao una mapungufu na mchezo wa makosa. Kwa hiyo sio kila jambo linalofanyika liwe. Ni kweli tumecreate a lot of chances, lakini zile ambazo tumebahatika kuzitumia, kwanza unaambiwa wale wenye imani na dini zao, usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutashukuru. Kwa hiyo kwa yote hayo ni kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kushinda mchezo wetu wa leo. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tumepata matokeo mazuri katika mchezo mgumu. Kwa hiyo mwisho ya yote hii imeshapita, tunajipanga na mchezo ujao.
Mechi inayofuata unaenda kucheza na JKT Queens
Kocha, uliwahi
Ndio.
ambaye ni bingwa mtetezi au anashikilia taji ya ligi kuu soka wanawake Tanzania bara.
Ndio.
Hii matokeo haya yanakupa chachu gani kuelekea katika mchezo ujao?
Unajua haya ni mashindano, ni mashindano. Kwa hiyo kila mechi na game plan yake. Hii ya Yanga tumeshamaliza. Tunaenda kujipanga. Naamini kabisa wacheza defending champion, timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa kabisa katika mchezo wote ule lazima umheshimu mwenzio. Kwa hiyo tunawaheshimu sana JKT kama defending champion, tunajua kwamba wana uzuri wa aina gani. Kwa hiyo yote kwa yote tunaenda kujipanga kucheza na JKT.
Mechi ya leo imekutanisha mataifa takriban matano katika timu yako, yaani namaanisha raia wa nchi mbalimbali katika wachezaji wako.
Ndio.
Hii imetengeneza chachu gani katika ukuaji wa soka la wanawake?
Hii ndio inatuonyesha kabisa kwamba ligi ya wanawake sasa hivi inazidi kupanda chati siku hadi siku, mpaka mnapokuja wachezaji kutoka nchi ambazo zimeendelea kisoka. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba na sisi kuna hatua tumepiga. Kwa hiyo tuwapongeze hasa wanaoendesha mpira huu, niwapongeze wakina dada, niwapongeze wakina mama. Mwisho wa yote boli itembee tu.
Boli imetembea?
Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba boli imetembea au haijatembea.
Kocha Mgunda, swali la mwisho samani. Bila shaka wewe ndio mtu ambaye unaweza kujibia hili kwa sababu kuna kipindi ulihudumu kama mkurugenzi wa ufundi katika timu za vijana pamoja na wanawake.
Ndio.
Tunaona Simba B kwa maana under 20 mpaka sasa wameshinda mchezo mmoja.
Ndio.
Lakini tunaambiwa kuna wachezaji wameondoka, wengine wakienda timu ya Yanga, wengine wakikwenda Mlandege.
Sasa swali lako ni nini?
Swali langu kidogo, shida ni nini?
Hakuna shida. Kama vile ambavyo nyinyi wachezaji mliwapata Simba, kwa hiyo mchezaji kutoka Simba kwenda timu nyingine jambo la kawaida tu. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo. Mbarikiwe sana.
Mzima.
Comeback ya Augustine Okrah unadhani inaweza kusaidia Young Africans kwa sababu tunaona alipokuja Simba, Simba wanaamini kama alifeli?
To me, Okrah alianza ligi Simba akiwa vizuri sana. Utakumbuka zile mechi za kwanza, hata mechi za kimataifa ambazo Simba walicheza kule Malawi, Nyasa Big Bullet, wakaenda kucheza Angola, alifanya vizuri sana mechi zote mbili za hapa, pia game za ligi baadhi alifanya vizuri. Nafikiri injury ambayo aliipata ilimfanya ashindwe kuendeleza pale ambapo alifanya vizuri. Alikuwa na majeraha, Lakini pia wengine wanataja sababu nyingi za nje ambazo hazina, ambazo ukijaribu kuzisikiliza unaona kama ni mchezaji mwenyewe anatakiwa kujiangalia zaidi, kuona kwa namna gani anaweza kuachana na hivyo vitu. Lakini kwa uchezaji ni mchezaji mzuri, sababu unazungumza ni kati ya matop scorer wa ligi ya Ghana hivi sasa. Okrah ametoka akiwa amefunga mabao mengi tu ligi ya Ghana, na ni kati ya wachezaji wa kutegemewa walikuwa wa Bechem United. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye kama akili yake anaituliza, he is good player.
Lakini mbona kuna wengine hawana imani naye?
Kuna nyakati unaacha, kuna nyakati inabidi uache vitendo vije viongee. Yani tusubiri tuone kama Yanga wamefanikiwa ama ni mbuzi kwenye gunia. Yani sisi tusubiri kwa sababu ni ngumu kusema hivi sasa kwamba Okrah atakuja atafeli. Anakuja na faulu, hii sura unaiweka wapi sasa hivi? Kwa hiyo wakati mwingine kwenye mpira muda ni kitu kizuri sana. Wapo wachezaji ambao wanaweza kuchelewa kupick na kufanya vizuri, lakini wapo wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye timu na muda mfupi wakafanya vizuri, lakini wapo wachezaji ambao pia wanaweza kuchukua muda mrefu sana mpaka kuja kukaa sawa. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri muda upo, tutaweza kushuhudia ubora wake labda.
Lakini kwenye eneo la striker bado matarajio ni makubwa sana ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi, licha kwamba wanafanya vizuri.
Yeah, si ndio maana wanahusishwa na mshambuliaji kutoka Ufaransa.
Ufaransa
Okay.
Na kwa upande wa Simba watu wanasema bwana Simba wana shida labda katika kikosi chao kwa upande, lakini wanasajili sana winga mpaka sasa hivi tunaona Ladaki winga, yule Karabaka winga.
Mawinga ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kuamua mechi. Ukiwa na winga kimbinu ni kwamba ni mchezaji ambaye anakwenda kukupa dimensions kiwanjani, kucheza kwenye mapana ya uwanja. Mtu anayecheza kwenye mapana ya uwanja maana yake ni kwamba safu ya ulinzi inakuwa stretched, inatanuliwa. Na hiyo ndio kazi ya mawinga. Ndio maana hata ukimsikia interview ya Karabaka ambayo aliifanya na Azam TV baada ya mechi yake ya kwanza dhidi ya JKU, aliambiwa na kocha acheze kwenye touchline. Maana yake ni kwamba beki wa kushoto wa JKU alikuwa anaweza kucheza kwa kutanua ule uwanja. Maana yake ni kwamba kuna space inaweza ikapatikana, ikapitishwa mipira na Simba wanaweza kufika kwenye eneo la mwisho. Mawinga ni wachezaji ambao wanakupa dimensions sana kiwanjani. Kwa hiyo nafikiri ni wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa sana kwa kila timu.
Manake kiufundi hapo inaonekana Simba inatengenezwa ile ya kukimbia sana, kupiga piga sana pasi kwa namna ambavyo
Ukitazama kiasili mpira wa Benchika tangu anafundisha USM Alger, ukienda RS Berkane, ni kocha ambaye anapenda timu yake kukimbia uwanjani. Yani lazima kuwe na wachezaji ambao wanakimbia. Ndio maana ukitazama kikosi chake cha kwanza kabisa kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana, ulikuwa unaona kabisa kwamba ni kama hii ndio first 11 yake. Ukitazama pia kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Wydad kule Morocco, ulikuwa unaona wachezaji ambao wanaweza kurejea kwenye nafasi kwa haraka mpira ukipotea. Onana, Kibu, katikati ulikuwa na Saido, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Baleke. Yani mpira ukipotea timu iwe na uharaka wa kurejea na kuziba spaces. Kwa hiyo nafikiri anataka kutengeneza falsafa yake na kutaka kutengeneza timu yake yeye ambayo itakwenda kumpatia matokeo na pengine kufikia malengo ya klabu.
Henry, hebu comment kidogo kwenye hiki hii ups and down kwenye kikosi cha Simba. Tumeona mchezo wa kwanza ambao walipongeza sana walicheza kule Morocco dhidi ya
Wydad.
Yeah, Wydad walicheza vizuri sana lakini wamerudi tena, yani kuna ups and down, bado watu wanalalamikia kuhusiana na hilo. Nini ambacho kinapelekea labda kufanya hivyo kwa Simba? Licha ya kwamba wana mwalimu mzuri, lakini mwalimu pia naye amekuwa akilalamika kwa performance ya wachezaji wake.
Pre-season bora inakufanya uwe na msimu mzuri. Mimi binafsi mpaka sasa hivi naamini kinachowakuta Simba hawakuwa na perfect pre-season. Walienda Uturuki sawa, wakafanya vitu vingi kule sawa, lakini ukitazama timu yao haikuwa na muunganiko mzuri tangu wanakwenda pre-season. Karibu nusu ya wachezaji walikwenda kwa mafungu kama utakumbuka. Kuna wapo ambao walienda zimebaki siku mbili, kuna ambao walienda imebaki wiki, kuna ambao, kwa hiyo watakumbuka pia hata kocha Alikwenda zikiwa zimesalia siku 5 sijui siku 6 kabla ya pre-season kuisha. Kwa hiyo unaona kabisa hawakuwa na perfect pre-season. Kwa upande wangu mimi, pre-season inakupa mwanga mzuri sana wa msimu wako unakuwaje. Kimwili wachezaji wanajiandaa kweli kweli kuwa sawa, lakini ukitazama wachezaji wa Simba unaona kabisa kama kuna kitu kinapotea baada ya muda fulani kiwanjani. Wachezaji wote ile tunasema wanakuwa na low concentration, umakini unapungua. Ukitazama hata bao ambalo walifungwa na Wydad kule Morocco ni kama walishaona mechi imemalizika. Kuna baadhi ya mechi unaona kabisa kuna uamuzi unafanyika wachezaji wakiwa wamerelax, lakini ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi zaidi. Kwa hiyo binafsi naamini tatizo kuu la Simba limeanzia kwenye pre-season ambayo walikuwa nayo.
Timu hizi mbili Simba na Yanga zipo klabu bingwa na bado ziko kwenye nafasi ambayo ni nafasi muhimu sana kwa hizi timu, na kuna sajili ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Yanga wametangaza wachezaji wawili, Simba nao wametangaza mchezaji pia juzi. Kwako wewe unaona Simba pamoja na Yanga kwa sajilizi ambazo wanasajili kwenye klabu bingwa itakuwa ndo kwamba ni wachezaji ambao wataenda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa, ama ni patapotea ambayo pia wanaicheza ikiwa yamkini wanasajili kwa ajili ya malengo mengine?
Usajili ni, wanasema usajili ni kama kamari, huwezi kujua mpaka pale ambapo utakapoanza kuutumia. Ni sawa na mabadiliko ya mchezaji, unapomtoa mchezaji mmoja na kuingia mchezaji mwingine, yani kocha inabidi ujiulize sasa atakwenda kufanya kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Kwa so far tusubiri kuona kitu ambacho wanakifanya kwenye dirisha la usajili na kujua kama malengo yao yanaweza kufikiwa na wachezaji ambao wanaongeza kwenda kuongeza nguvu kwenye mechi za kimataifa, mechi za ligi kuu, mechi za FA. Nafikiri kikubwa zaidi wakati mwingine ni kuwa na kikosi kipana ambacho kitatoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kupumzika na wengine kuweza kucheza pasipo kuwa na mashaka ya wale ambao wameingia kucheza. Ukitazama hivi sasa mfano kwenye kikosi cha Yanga, labda itokee Pacome Zouzoua amepumzika, nani ambaye anaingia kwenye kikosi cha kwanza? Amepumzika Max anaingia nani? Amepumzika Aziz anaingia nani? Anatoka Aucho anaingia nani? Kwa hiyo nafikiri kuna nyakati unahitaji kuwa na kikosi ambacho viwango vya wachezaji haviachani kwa kiasi kikubwa, ili uweze kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Kujua nne.
Walishafungwa 4 hapa na under 20, ligi ya under 20 vijana walipokutana kama wiki mbili zimepita hivi, lakini furaha yao ilikuwa leo imeshikiliwa na Simba Queens, kama na wao wana wadondosha ama inakuwaje, lakini Simba Queens wameshinda, naweza kusema kwa kishindo.